Kuhusiana na habari ya biashara, lakini mimi hapa ninaifanya huduma nimekuwa nikimuona Mungu akinipigania, hasa pale ambapo mimi nimekuwa ninatumia nguvu zangu alafu nimeshindwa na ninakata tamaa.
Oh, yes.
Kwa nikikata tamaa ndo Mungu anaanza kufanya kuanzia hapo, kwa sababu maandiko ananiambia mwisho wa jitihada zangu ndo mwanzo wa utendaji wa Mungu. Kwa hiyo ninapoendelea kufurukuta, pengine Mungu anasubiri ukate tamaa kwanza ili afanye kitu, ili akishafanya useme "Ah, sasa huyu ni Mungu."
Ndio.
Unaona, ukiwa umepitia kwenye situation fulani, labda uko unadaiwa kodi, umetolewa vitu vyako nje, alafu ukampigia mtu, mtu akapokea simu yako, ukamwelekeza kuwa una shida fulani, alafu akakutumia kile kiasi cha hela alafu akakutumia kile kiasi cha pesa, pengine unaweza ukasema kuwa nisingempigia fulani, hii shida yangu ingekuwa haiishi.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini Mungu anaacha hata huyu mtu utakayempigia asipokee simu au akae kimya tu, yani au asipatikane, ili atakapokuletea mtu anayepita njia na akakuuliza shida nini, ukamwambia kodi, akasema nilikuwa na kiasi hapa, akakupatia, useme kabisa huyu alikuwa ni Mungu wala sio jitihada zangu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Hiyo ni nzuri, nafikiri pia ni somo kwa watu wengi ambao wanafuatilia.
Ndio, ndio.
Ganji Kindoo ni meneja wa aina gani kwako?
Kwanza sio meneja, ni ndugu yangu. Ni mtu ambaye tunasaidizana kusogeza hii huduma mbele. Nadhani wewe una experience na yeye kwa sababu tayari umeshawahi kukutana naye, umewahi kuongea naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza kabisa ana hofu ya Mungu, lakini anajua nafasi ya Mungu kwenye nafasi ambayo yeye yuko.
Sawa, sawa.
Lakini pia anajua nafasi ya Mungu kwenye nafasi ambayo mimi nipo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu unaweza ukashangaa mimi labda kibinadamu tu nikateleza, anaweza akaniambia, au yeye kibinadamu akateleza, mimi nikamwambia, na mambo tunayaweka yanakuwa sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamshukuru Mungu kwa sababu yake, namshukuru Mungu kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu ameamua kujitolea maisha yake kwa ajili ya kufanya hii huduma. Ni mtu ambaye ninaweza nikakiri kuwa hata asipofanya hii huduma anajiweza na maduka yake, anafanya biashara huko Kariakoo, wapi wapi wapi, lakini akasema nitatoa muda kwa ajili ya kumtumikia Mungu pamoja na huyu mtumishi wa Mungu.
Yes. Huyu ni mtu wa maana kabisa. Nimesikia tu kichwani, nimemkumbuka Ganji. Ganji Kindoo. Ni ndugu, yani ni zaidi ya kila kitu anachoona watu.
Ndio.
Okay, sawa. Obby kupitia East Africa Gospel Music Awards, album bora ya mwaka ilikuwa ni Bora Kushukuru.
Ndio.
Umepata tuzo hiyo na hizi ni tuzo kubwa sana.
Amen.
Ili umelipokeaje kwanza?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya waandaaji wote wa East African Gospel Music Awards.
Ndio.
Kwa sababu lilikuwa ni tukio ambalo limewagharimu sana, naweza nikakiri hivyo, pesa nyingi na limewagharimu muda mwingi pia, lakini hawakuangalia huo muda wala hawakuangalia hizo pesa, waliangalia kile ambacho wanaweza wakafanya wakamfanyia Mungu.
Ndio. Oh, yes.
Kama sisi tumeweza kufanya ibada kupitia nyimbo zetu ambazo tunazifanya kwa kutoa nyimbo, kugharamika, kulipa madirector, kulipa